Ziko ukiwa, nyumba hazikaliwi na watu, watu wengi wameuawa. Mfano, wakati tutakuwa kama duniani wote bilioni 10. Sasa robo theluthi ya bilioni 10 ni kama bilioni 3. Yaani watakufa hao. Anasema watakufa kwa upanga, vita. Watakufa kwa tauni, magonjwa yasiyotibika pamoja na korona, na hiyo itakuja aina yake. Kwa njaa. Haya mambo matatu Mungu ataipiga dunia. Kwa hiyo korona sio jambo la kibinadamu, hata kama imetengenezwa huwezi ukaizuia korona kwa chanjo. Wajitahidi watengeneze, yaani korona na magonjwa yanayokuja yataondoka kwa toba. Maana Mungu ameruhusu, Mungu ameachilia tauni. Tauni imeachiwa duniani. Tauni haizuiwi na fedha, haizuiwi, haizuiwi. Fedha ulionayo haitakusaidia. Hata kama umeweka mabilioni, utaenda India utarudishwa na jeneza. Sisemi fedha ni dhambi, kuwa na fedha, lakini lazima ubalance, uweke uwiano. Yaani tunapozungumza hapa lazima ucheze pande mbili. Uokoke, utubu dhambi, hela yako nusu, 50 kwa Mungu, 50 unaitumia kwa mambo yako. Sikilizeni Watanzania, nyinyi kama mtaki kutubu, hizo pesa mtazitupa tu. Pesa mtazitupa tu na mtaziacha, majumba mtayakimbia hayo. Hey, sikiliza, sisi tunaonyesha, tunaona kinachoenda kutokea. Sasa Mtanzania unanisikia hapa, heri leo, kimbia leo, unamhitaji Yesu. Yesu ndio safina. Unajua, tangu Agano la Kale Mungu alivyo ni mwenye haki. Mungu alivyo hawezi kumhukumu mtenda dhambi na mwenye haki. Naomba watoto watulie. Unajua mapepo huwa yanaingia kuleta vurugu. Unaona kama anacheza kawaida, lakini kuna vipepo vinaingia vya kuondoa usikivu, kwa sababu utaangalia vituko. Naomba hudumu mkutano, shughulikia. Ukiona analeta vurugu, bandika mkono. Pepo hizo si tunazijua. Yaani anakuwaga sio yeye, anakuwa under control. Mwana cheza cheza, bandika mkono, atulie. Sikilizeni haya mambo tunayozungumza haya sio namna gani. Mimi nimeona hata nilichoandika hicho kitabu, Bwana alinisemesha na akaniambia, unakokwenda kuhubiri kokote waambie mimi ninaipiga dunia. Sasa tangu Agano la Kale Mungu alikuwa na kawaida kutoa taarifa kwa wacha Mungu, kwa watakatifu. Na katika Amosi anasema Bwana hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake siri hiyo. Kwa hiyo tunachokieleza ni Biblia. Tunaeleza Mungu anachokisema. Ukiangalia kipindi cha Nuhu, Mungu alivyo kawaida yake anawaficha watu wake hata wakati wa gharika. Mungu alimficha Nuhu na wakwe zake. Hata kipindi hiki tunachokiendea anaenda kutuficha miaka 7 angani huko.
Amen.
Hey. Yaani tunamsubiri Yesu akatuficha miaka 7.
Amen.
Sikiliza Mtanzania, Mungu anasema na Watanzania, afadhali umpate Yesu jioni ya leo ukafichwe pale kabla dunia haijapigwa hii. Hata kipindi cha Sodoma na Gomora, Lutu alichukuliwa akafichwa Soari.
Kwenye mlima akaepushwa na ghadhabu ya Mungu juu ya Sodoma. Ndivyo ilivyo hata sasa. Wale waliompokea Yesu watanyakuliwa, tutanyakuliwa, tutaenda kufichwa pale.
Amen.
Alafu ndio kidumbwedumbwe hapo. Ukisoma Ufunuo sura ya 6 hadi 18 kwenye vitabu vyangu vya siku za mwisho nimeeleza kwa ufupi, kwa lugha rahisi ili uelewe. Ujipatie nakala yako nisikilize. Hii dunia hii inaenda kutawaliwa na shetani. Baada ya watakatifu kama alivyotolewa Nuhu, baada ya watakatifu kama alivyotolewa Lutu, akanyakuliwa akaondolewa, asione ghadhabu ya Mungu ya gharika na Sodoma na Gomora Lutu, ndivyo tutakavyotolewa sisi. Tutahifadhiwa angani. Yesu atarudi kutoka mbinguni, atateremka, atashuka angani na mwaliko malaika na parapanda ya Mungu, malaika mkuu atatualika na parapanda ya Mungu itapulizwa.
Amen.
Nataka nikuambie, Yesu ametuandalia na yuko karibu kurudi. Epuka dhiki kuu. Unamhitaji Yesu akuepushe. Duniani sio mahali salama tena. Dunia imeoza. Watanzania, dunia inaenda kuangamizwa. Dunia inaenda kupigwa. Haya yote ni mwanzo. Haya yote ni mwanzo. Ukibaki, kama utabaki kwa bahati mbaya, mtikise jirani akamwambia, ndugu yangu, kama utabaki kwa bahati mbaya kwa kuzembea, usikubali chapa ya shetani. Kama utabaki kwa bahati mbaya, usikubali chapa ya shetani. Na ndio maana mfumo wa